Yes, this is Manuu Media, and of course niko na Chief hapa. And this week, this is the last episode for this week. Zingine zina resume kuanzia next week. Chief, good morning.
Good morning, bro.
Uko salama?
Niko sawa kabisa.
Huko BNB Nyali huko iko aje?
Ah, iko fiti, bro.
Wakenya wanauliza Chief anaendeleaje?
Niko salama, niko bie.
And wanauliza shetani ako na physical office, uko na ofisi?
Sina ofisi. Lakini sasa unajua tuko na temple, tuko tuna lounge, na kwa lounge hakuna ofisi. Hii si kampuni ama mahali pa kuajiri watu kazi.
Hujafikiria kufungua ofisi?
Ofisi nikiwa nayo ni yangu tu ya mambo yangu.
Where registration inakuja kufanyika?
Unajua kando unajua vitu kama registration na nini hizo ni mimi nazifanya, alafu napeleka kwa temple, unaona. Lakini I think kuna time nitakuja kuweka ofisi yenye nitakuwa nafanya hapo mambo yangu ya registration. Ukija before ufike kwa temple nakuwa nimekumalizia process.
Unakuwa na ofisi kabisa.
Sasa nikitoka hapo kwa ofisi, wewe uko qualified, sasa unaenda initiation.
Ah, shetani amefungua ofisi. Yaani napanda gari.
Sasa hiyo si shetani amefungua, hiyo ni mimi. Hiyo ni mimi nimefungua. Unajua Manuu, mi nakuja kuwa mtu mwingine very powerful sana.
Una grow sana man.
Nakuja kuwa tisho hata kwa mapasta wataniogopa.
Sasa bro, ndo nasema ukifungua physical office. Sasa na imagine napanda gari ya kwenda tao na kuja ofisi yako. Si, hapo shetani si amekuja sana.
Si ndio? Sasa unajua shetani anataka, okay, ni mtawala wa dunia na unajua lazima win soul za watu wote kwa hii dunia.
So your main job ni kuwin souls.
Kuwin soul, mi nafanyia campaign shetani.
You openly come out.
Openly mimi nafanyia campaign shetani. Hata we nitawin tu soul yako, relax. Nitakuleta tu kwa shetani huku.
Ni kama shetani ameanza kuforce you sasa.
Ah, hatuforce. Hatuforce, unajua una accept tu.
Juu mimi naona vile
So unaona wewe sasa kabla hata ujuane na mimi, si ndio? So ulikuwa una believe shetani ni mtu mbaya, shetani anafanya mambo mbaya. Wewe umeniona mimi nikifanya mambo mbaya?
hiyo kitu unishangaza.
Sasa unaona shetani ni mzuri.
Bro, kama nakuonanga imagine wewe unapeana pesa kutoka asubuhi 6 am hadi usiku bro.
Si ndio?
Kwani shetani akona pesa kiasi gani?
Shetani ako na pesa. Na unajua sasa mimi nikipeana hivyo ndio sasa napata mingi.
The more you give, the more you get.
The more you give, the more you get.
So hii Bible ndiko tuko nayo pia shetani anatumia kwani?
Unajua Unajua sasa Biblia yetu haiko kwa Biblia. Unajua kwa Biblia inasema uongo, you give but you don't get. Unaona?
In Bible.
In Bible.
Umedanganya.
Ukweli. Ukweli bro, unapeana but lazima ufanye kazi ndio upate. Lakini unajua mimi kwangu kwa shetani, we believe in charity. The more unafanya charity, the more unapata pesa mingi.
The more una get favors.
The more una get.
Sasa una plan kufungua ofisi lini? Utaweka secretary nini? Utaweka sasa reception iko hapo.
Itakuwa reception. Unakuja hata ukilipa hiyo registration fee, unapewa receipt ya kukuja.
Yaani unatembea na receipt nyumbani. Nafaa kuingia kwa shetani.
Unaenda na receipt ya kukuja umejitolea unataka kujiunga na shetani. Sasa ukikuja unalipa registration fee na kuandikia receipt. Wewe sasa umeshajiandikisha kwa shetani. Sasa unafata process after process. Ikifika sasa siku ya initiation na kuchukua na kupeleka kwa venye tu nafanyanga. Unajua saa hii mtu analipa registration kwanza. Akishalipa namtumia form, anajaza. Akishajaza hiyo form, Mimi naipeleka kwa temple. Mimi sasa nikifika kwa temple hapo, kwa sababu mi ni kiongozi na request members, kuna jamaa amejitolea anataka kujiunga na sisi, wanafanya voting ama vetting, alafu
So mtu kama hajaqualify unarudishia fee yake?
Usipo qualify fee yako inarudishiwa, unarudi na kurudishia, but sasa si rahisi ukuwe disqualified as long as wewe ni 18 years plus, lakini sana sana inakuanga let's say, tuseme wewe ni from 22 years kuendelea, huwezi kataliwa, but ukiwa below 22 hapo ndio kunakuwa na nini, kwa sababu wanaona akili yako bado haijakomaa ya kufanya decision vizuri, unaona?
Below 22.
But above 22 wewe uko na akili timamu ya kufanya maamuzi na maisha yako.
Sasa bro, how much unapeana pesa ngapi per day? Ukiangalia at least.
Bro, mimi kuna siku naweza peana 500K, 200K, 100K. So unajua ina depend na watu nimekutana nao kwa siku ama venye roho yangu imenielekeza leo.
Hii pesa unachukua kwa temple ya shetani ama ni yako ya bank?
Ah, ni yangu ya investment zangu tu. Mi nimeinvest bro, mi naingiza pesa kila mwezi. Mi niko na investment inaniingizia pesa monthly.
So hata hizi mafees nini wewe hata uonangi hata hizo?
Fee?
Hizi mafees za hizi
Oh, fee, oh, okay, unaona?
Fee inaenda wapi? Inaenda kwa shetani direct.
Ah, haiendi kwa shetani. Hiyo ni pesa inaenda kwa temple. Hiyo ni pesa inatolewa kwa temple ambayo ni fee. Ilipitishwa na Grand Lodge of nini of East Africa. Sasa hiyo pesa ukitoa hiyo registration fee yako inakaanga kwa temple, so inafanya charity, si yangu. Unajua kuna charity yangu na kuna charity ya Freemasonry kiujumla.
Kiujumla.
Unaona, so like huwa hata tuna offer charity kwa government.
Gava.
Tunaweza pea gava pesa ifanye hiyo, bado ni charity. Tunaweza allocate pesa kwa government iende ifanye kazi huko mashinani. Wewe si unaonanga kuna mashinani misaada inakujanga mashinani, kwani inakuanga ya
Ya mashinani hizi.
Wewe uonangi kwa mashinani wanasema wanaandikisha watu wanapata blanketi, wanaandikisha watu wanapata viatu, wanaandikisha watu wanapata chakula ya free, wanaandikisha hiyo. Wewe unaulizangi inatokanga wapi?
Zinatoka kwetu.
Si ni kwetu kwa shetani. Hiyo sasa unaona hii registration fee yenye watu wanatoa ndio inaenda kufanya hizo charities sasa. Sasa unaona tukikuja tuseme tunaenda kama Rift Valley, tutaambia sub chief, chiefs waandikishe watu wenye wako na mashida, mamama wajane, watoto mayatima, walemavu. Alafu sasa sisi tuna donate, unaona, tuna donate hiyo pesa inaenda kufanya charity.
Unaona ukiwa hapo nimeona video zingine hapo hivyo ukiwa na kina Peter Salasya mnafanya campaign na huko Western, sijui mmepanga watu unawapatia mbolea, umepanga line. Kwani bro, kwani hii kazi
Hiyo sasa ni yangu, unaona yenye na donate ya mbolea kuenda kusaidia Salasya kampeni hiyo, tulikuwa na rally hiyo, sasa ni yangu personal sasa.
Salasya alikuita?
Eh? Salasya okay, aliniita lakini unajua maneno ya watu, unajua sasa nikaona tukawa tunatembea na yeye lakini sasa unajua mimi nakuanga mtu wise, nikaona maneno imeanza kutokelezea. Yeye hakuwa na shida na hiyo, yeye alikuwa okay, lakini sasa mi nikasema wacha nijitenge kidogo.
Ah, kaambia unataka kutuongoza na mtu wa shetani.
Nikasema wacha nijitenge ndio nisimharibie CV yake hapo. Labda unajua kuna watu huku ushago kuna akili ya kimaskini, ile akili ya kiushago ya nini ya poverty imewaandama. Sasa wao wanafikirianga tu venye wanafikiria, so nikasema wacha nisiharibie PK Salasya, but he's a very good friend of mine.
Mlifanya naye campaign for long? Ulikuwa unamfanyia campaign, unamsaidia aingie kwa kiti. That was around 2017.
Salasya tumetembea naye hata tu akiwa MP.
Hata akiwa MP.
Kuna ile rally alipiga ile Akisema pia anataka kusimama kuwa president. Nilikuwa hapo.
Ah, ulikuwa hapo.
Nilikuwa hapo nikazunguka zunguka na yeye. Sasa mi mwenyewe nikakuja nikajitenga kidogo.
Ah. Na uliwahi preach kwa life yako before uingie kwa shetani? Ulikuwa unatolea wapi?
Si mimi nilikuwa church bana, mimi nilikuwa Mkristo na nikianza nilikuwa altar boy, nikatoka Catholic after my mama amepass, nikaingia deliverance. Sasa unajua kwa kutoatoa pastor anakuona. Unajua ukitoa unajulikananga kanisani. Alafu sasa mimi kwa kuadvise youth
To live a good life.
Kuchange hata tabia kuishi. Unajua mimi life ilini humble, so najua venye naishi, nafaa kuishi na watu. Sasa bro, pastor, nakwambia mimi nilinunua viti 50 church, viti 50, na mimi nilikuwa nafanya kazi ya kulimia watu na kupiga mabricks huko ushago. Sasa pastor akaona, "Hey, huyu kijana ako sawa." Sasa wakanijua church. Si mimi walikuwa ananipea mic na preach. Mimi hata nilikuwa naombea watu.
Ulikuwa unaombea watu?
Bro, wacha nikwambie, sidanganyi, hii ni reality. Nilikuwa nashika mic mbele Na wahubiria, nasoma Biblia, najua yote.
Unatolea watu mapepo.
Nawasomea Bible. Hiyo Biblia yenye mimi huwa nawaambia najua hiyo New Testament yote, ndio na maana nasemanga story yote iko kwa Biblia ni ya uongo, kwa sababu hiyo Biblia nilikuwa na preach.
Sasa ulikuwa unawapreachia watu wasikanyage kwa mashetani.
Nilikuwa nasema msiende kwa shetani, toa ubarikiwe. Yesu anakuja, safisha moyo wako, pokea Yesu ndani ya moyo wako. Si mimi nilikuwa naomba, naombea na preachia watu.
Bro, then why did you leave the Lord, bro?
Because hakuna benefit nilikuwa napata licha ya kuomba, kukesha. Unajua kesha Friday nilikuwa naenda church na kesha bro, keyboard, leta hapa keyboard uone kama utanishinda kupiga keyboard. Nilikuwa napiga keyboard hadi nalia, machozi nanitoka, nasema tu wacha nifanyie Mungu hii kazi ya kucheza keyboard, anione tu, anitoe, aniweke kwa maisha yenye nataka kuishi. Nilikuwa napiga keyboard nalia bro. Lakini wapi, nilikuwa na preach, nilikuwa naongelesha youth, nawaambia venye shetani ni mbaya, venye maisha ya shetani ni mbaya, venye wafai kufanya. Unajua by that time mimi pia nilikuwa naongelelea shetani vibaya bana, kumbe sikuwa nimejua kwa shetani ni kuzuri hivi.
Sasa ulikuwa unaongelea shetani vibaya. Alikuwa approach siku gani?
Si shetani okay, mi ndio nilitaka, niliona huku licha naomba.
Lakini kuna mtu alikupea.
Unajua, wacha Kuna siku nikifanya House of Manji biscuit. So nilikuwa na shida, nikajiuliza, nikajifungia kwa nyumba kwa kanyumba kama mabati ka 1500 na mattress yangu hapo na kablanketi.
You used to question life, si ndio?
Sasa nikakaa kwa nyumba nikajifungia, nikaomba, nikaomba, Mungu nisaidie, unaona tu venye nakuimbia kila siku, unaona venye naomba, mimi sikosei mtu, mi sifanyi dhambi, si uniokoe tu maisha yangu ikuwe sawa, niishi tu bro.
Night, live
Nilikaa kwa nyumba niko njaa, sina kitu, hata 10 bob sina, lakini naomba Mungu anisaidie, hata mtu anibariki na ka something bro, hakuna. Unajua nilifanya aje? Nilitoka nikaenda town pale hapo KCB Bank hapo nini Kencom kudonate. Unajua ilikuwangu unaenda una donate damu alafu anakupea kasoda. Unajua niko njaa karibu 2 days na huwezi sema, uko peke yako, na nilikuwa naishi peke yangu. Nikaenda hapo nikadonate damu, nikakunywa, nikapewa soda nikakunywa. Nikangoja Sunday ikafika. Unajua Winners Chapel? Unajua sasa mi nikasikia story ya Winners Chapel, nikasema wacha niende Winners Chapel. Unajua nilikuwa naenda Winners Chapel kila Sunday kama mgeni. Unajua mgeni unapewa soda Na maandazi hapo unakunywa, unasikia uko fiti. Bro, Mungu nilikuwa naomba hakuwahi sema sasa we nakubless. Lazima nilikuwa na hustle bro ndio nipate food. So nilikuja nikajiuliza hii maisha nitaishi mpaka lini? Na watu wako na magorofa, wako na masupermarket, na wapelekea mabiscuit kwa supermarket zao, kwa biashara zao. Na mimi naye hao walizaliwa aje na mimi nilizaliwa aje? Unaona? Nikasema hapa kama okay, kuna profesa hapa alikuwa na hiyo supermarket, nilikupea hiyo story. So nikasema kama huyu profesa wanasemanga anaabudu shetani na ako hivi, mbona mi nijitese ni hustle? So acha mi pia niingie huko tu bana kwa shetani kama kuna maisha mazuri. Sasa sikuwa nimejua kumbe huyu shetani, unajua ile uoga nilikuanga nayo, nilikuwa naona shetani mtu mbaya sana, ataniua, sijui kuna kafara za binadamu, sijui mi mwenyewe nitajitoa kafara. Nikasema kama ni hiyo tu, hata kama ni kuenda hata niishi miaka 5 na yenye pesa, wacha niende.
Ah, ulikuwa ready hata kukufa.
Nilikuwa nimedecide wacha niende, hata kama nitaishi miaka ngapi, wacha niende. Kenye kitatokea kitokee. Nika make decision, nikaingia.
Kaingia.
Toka siku hiyo sasa ndio nilifungua, ndio maana unasikia na kwa nasemanga jicho la tatu. Unajua uko na macho mbili, siku utafungua ya tatu utakuwa umefungua sasa your brain. Sasa unaishi sasa heaven. Unajua ukiwa heaven unaona dunia venye iko. Sasa unajua mimi naona dunia venye iko, dunia venye na run, najua tactics zenye mapasta wanatumia, najua hiyo Biblia naijua yote, naweza kukuambia Biblia New Testament mwanzo mpaka mwisho, hiyo story yote najua.
Okay.
Hakuna kitu sijui kwa Biblia. So niliamua hii njia na naona hii njia sikuelekea mahali pabaya. In fact ni mahali pazuri sana.
After uliingia hivi, pesa ilikam instant ama ulianza sasa kufanya kazi?
Si nilipewa loan instant.
Oh, well.
Niliingia nikapewa ka loan. Sasa hiyo loan mi nika invest. Unajua bro, niliingia kwa Freemason 2013 mwezi wa 3. Lakini venye nilipata hiyo pesa nilinunua mashamba. Nilinunua shamba ushago, na kwanza kwetu hakukuwa na stima. Kwetu ushago hakukuwa na stima.
The whole village. Hiyo area.
The whole village haikuwa na stima, stima ilikuwa mbali. So mimi nikaenda nyumbani nikavuta pole 10, nikaenda kwa Kenya Power pale Busia, nikwambia nataka stima nyumbani. So akanipea figure around 250K, nikalipa cash. The next day wakakuja na pole na wire, wakaweka stima nyumbani. Kwa village. So wacha watu waanze kuongea kijana. Na unajua by that time niko mdogo bana. Nilikuwa na around 19 years.
19 years ukifanya hizi vitu.
Nilikuwa na 19, niko na 19 20 hapo years.
Watu wanashangaa.
Watu wanashangaa huyu mtoto mdogo huyu amekuwa tu hapa akiteseka how? Wakaanza kusema huyu ako na majini. So unajua watu wa ushago, huyu kijana amefuga majini. Mi naye sasa nikasema sasa wacha, nikanunua shamba. Naitiwa shamba, nanunua shamba, nanunua. Hey bro, si kidogo kidogo mtoto wa jirani akapase hapo kwetu. Unajua walinikalisha kwa chief. Mama mtoto wake alikufa, mama akakuja akipiga nduru.
Haikuja kwako.
Kwetu sasa kwa boma. Oh, majini za Bena. Unajua homo ananiita Bena. Majini za Bena zimekula mtoto wangu. Majini zimeua mtoto. Hey bro, mi nikashindwa hata jini yenyewe mi sijaiona. Sijaiona jini. Sasa ikafika kwa chief. Chief si akaweka kikao ya village mzima. Unajua mi nilikalishwa kwa kikao ya village mzima. Huyo mama alienda ati mi nimeua mtoto wake. Mimi nilimuuliza tu swali, okay. Nyinyi mlikuwa mnataka mimi niteseke, niishi tu maisha ya kuteseka, si ndio?
So mimi nime make decision, nimechange maisha yangu. So mnaona mimi ni muuaji, nimeua mtoto na okay, kwa dini yangu haiui, na mtoto alikufa tu, aligonjeka akakufa kifo ya kawaida tu, unaona. So mi nikawaambia mi mwenyewe hata jini sijaiona, but kwetu ni hapa tu, muende hapo muangalie kama jini iko kwa hiyo nyumba. Hata mi naweza taka kuona hiyo jini venye inakaa. Sasa tukaongea, watu wakaongea. Unajua sasa kuna wenye wako side yangu, kuna wenye hawako side yangu, so unaelewa. Sasa ikafika time sasa chifu akasema huyu kijana amejieleza vizuri, ye hata ajui mambo ya majini, na kulingana na sheria hauwezi sema mtu ameua na hauna evidence. Wewe uko na evidence kuwa ameua mtoto wako? Hana evidence. Sasa akaambiwa, unajua huyu kijana anaweza hata kwenda kukusue aseme wewe unamwambia ameua, Na yeye hajaua, hauna evidence ya kuonyesha yeye ameua.
Defamation, yeah.
Unaona, juu hata mtoto akikufa mi sikukuwa.
Au uliambiwa tu?
Sasa hiyo story ilikuwa nikaitwa sasa nyumbani, si ndio nikuje sasa hiyo chief aliniandikia barua.
Huyu mtoto alikuwa anaumwa nini? Alikuwa na
Mtoto alikuja akaanza kunisikia, alikuja tu akaanza kugonjeka, akawa na kichwa, akalazwa hospitali, akakaa kidogo, akapass. Kifo tu ya kawaida, of which sasa unajua watu wanajua shetani kama ni muuaji, but bro, nataka kukuambia kitu leo. Kama kuna mtu anataka watu waishi ni shetani. Shetani anapenda sana binadamu. Shetani anapenda sana binadamu. Hawezi taka binadamu apate shida, hawezi taka binadamu ahangaike.
Huyo ni shetani.
Huyo ni shetani. Hakuna siku shetani atataka hata mimi nikufe. Ni ile tu kifo yangu obvious, ni lazima nitakufa, and that's why tukiingia kwa shetani hatuogopi kifo. Juu tunaambiwanga kifo inaweza kuja anytime, any day, anywhere. So niko ready. But shetani hata anatakanga uishi kwa hii dunia, uexperience utamu yenye iko kwa hii dunia ukiwa kwake.
Kuna hii ya kusign contract, ukiingia kwa shetani una sign contract, I want to live.
Hakunanga contract, hakuna. Hizo ni stori za jaba, wachana watu wasikudanganya ati kuna kusign contract kwa shetani. Hao ni waongo. Hawa hawajui basi shetani. Juu mimi najua shetani nayemtumikia ni mmoja na ako equal kwa watu wote. So hakuna kusign sijui eti contract ya kufa. Hakuna ati sijui kutoa kafara ya binadamu. Hakuna ati hii story ya sijui ajali ikifanyika mnadanganyishia shetani. Sometimes hata shetani amechoka na uongo zenyu bana. Yaani bro, hata wewe ukikaa tu hapo ujambe, mtu asikie umenyamba ati ni shetani bana. Na umekula tu umeshiba.
Umekula tu umeshiba.
Umekula umeshiba, unatoa hewa chafu, mtu anasema ni shetani. Unaona?
Anawekelea mambo mingi.
Shetani anaekelewanga mambo mingi. Basi unajua yeye anatupenda, anaona hizo hazimuaffect anywhere.
Hizi mambo zote zinamwekea hazimuaffect.
Hazimuaffect. Unajua lazima mti wenye matunda ndio unapigwanga mawe. Sasa shetani ukiona kila kitu inaekelewa kwa shetani, wacha, unaona bro, acha nikwambie, ukiona watu wanakuongelelea sana, ukiona watu wanakuongelelea sana, jua mambo yako iko sawa. Jua wewe uko top. Jua wewe ni mtu wa maana sana katika maisha. But ukiona watu hawakuongelelei, wewe ni mtu mbaya bro.
Ama you are not making any
Sasa unaona hii mti ikiwa na matunda lazima watu watakuja juu wanataka kukula hiyo matunda.
Matunda.
Ndio maana unaona vitu zote zinaekelewanga shetani kwa sababu shetani ni mzuri.
Sawa chief. Hey, lakini wacha tumalize. Next episode tunaanza next week on Monday.
Okay.
Thank you so much.
Poa bro.